Kwanza Vital'O walituwin kwa kufanya low block ambayo ilikuwa inazuia washambuliaji wa Yanga kusprint kwa 90%. Walifanikiwa, lakini wakasahau kikosi kilichopo ndani kuna quality mara nne ambao wako sabu wanasoma mchezo, wakakutana nacho. Kipindi cha pili mabadiliko yalitokea, kulikuwa na ball carrier wawili, namuongelea Pacome, namuongelea Azizi. Kulikuwa na maball possessor, tunamwongelea Chama, afu namuongelea striker anaye sprint na kukaa nafasi yake habanduki, unamwongelea Dube. Kwa nini wasiadhibike kwa magoli hayo sita?
Sio kwa sababu ya zile kadi mbili.
Yanga hata wangecheza kikosi chao kama ingekuwa inaruhusiwa, wakacheza na wale sabu wote, afu wakaleta na timu yao ya under 17 tungewafunga.
Kelvin, pasi tatu za mabao, bao moja, goal contribution sita tangia hatua Jangwani.
Na kurekebisha, leo ametoa assist 4, jumla amehusika kwenye magoli 5.
Nne.
Yule Chama waliokuwa wanasema ni mzee, Chama hawezi mikimbio ya Gamondi, lakini Chama leo amecheza position as a ball carrier, as a ball possessor, na ameweza kutoa matunda kwa timu yake. Labda kuna Chama mwingine nataka tumdiscuss. Yeah.
Huyu ambaye yuko Yanga.
Huyu Yanga sasa hivi ni undefined player, hatuwezi kumuongelea.
Kama imekuwa mapema sana kuingia kwenye mchezo wa
Nje ntiti, ndani ntiti. Kwa nini usiadapt mchezo anaotaka mwalimu?
Pengine mechi ilikuwa rahisi sana, ndio maana Chama anaona kote.
Rudia swali lako
Kiufundi pengine mechi ilikuwa inaruhusu Chama kufanya yale aliyofanya.
kwamba mlikuwa mnataka CAF watupangie nani? Yanga ndio timu pekee ambayo tunaweza kuchagua mpinzani na tukamdatua. Msimu uliopita tulimchagua Mamelodi na wakatutoa kwa fitna. Tuchague na hii this round tuchague mpinzani. Kama wanaruhusu tuchague mpinzani, tutachagua.
Hiyo level
Huenda tunaweza tukalipiza kisasi cha Azam.
ya
Kama utaambiwa tuchague mpinzani, tutamchagua APR.
sasa hii nyama hiyo mnajipakulia hapa hapa. Ule Esperance.
Sasa mnataka nini? Hawawezi kutupa hiyo kwa sababu wanajua baadhi ya ugali wa viongozi wa hizo timu utaenda kuingia mchanga. Ugali ukiingia mchanga, hata ukiuloweka maji, mchanga huwezi kujichuja.
Sawa, tutazame mchezo kiufundi. Unaamini Yanga pengine kwa kutazama huu mchezo na tathmini yako kwenye kile ambacho umekiona, inawezekana Yanga ikawa bora zaidi ya hapa ama ni aina ya mchezo ambao
Msemaji wa Vital'O.
Yanga ni bora kwa sababu kila kinachofanyika tunaona kila siku kuna jambo jipya linakuja. Yanga tumezoea kucheza na maball carrier wawili ambao ni Pacome pamoja na Azizi, lakini leo tunamuona Chama akihusika kama ball carrier. Hilo hamjaliona nadhani. Kwa hiyo kila siku tunaona kuna zao linatengenezwa ndani ya Young Africa.